Watu walikuwa wanatoa sadaka, watu walitoa sadaka, watu walitoa mali zao kumtumikia Mungu. Lakini leo wewe unaweza kwenda kuchukua ile TV yako ya inchi 60 ukaenda tu kuiuza ukasema hii naipeleka kwa Bwana. Unaweza? Mtu unaweza kwenda kutoa kile kiwanja chako. Mtu mmoja anakaribia viwanja 7, lakini vyote vimeukamata moyo, hawezi kutoa chochote. Unamfinyilia Mungu, yeye ndo kaviruhusu. Na maana unakuta mtu mchoyo mbele za Mungu, mtu mchoyo hatoi, matatizo yanaishi nyumbani mwake na kila kitu anacho. Kila kitu mtu unacho, umekikumbatia, umekiweka hivi, umekumbatia mtoto huyu anaumwa, umekumbatia presha, umekumbatia kisukari, umekumbatia ukapata ajali. Mtu unafanyaje? Piko hapa. Na nilisema ya kwamba ukishajijua maombi yako yenyewe ni ya kibaba. Kibaba, unajua ka kibaba? Nichukulie mfano ambavyo tulikuwa tunaenda kupima mafuta dukani au kibandani. Ukitumwa kibandani kalete mafuta ya shilingi 50, si ndio? Wewe unachokiangalia hauangalii yale mafuta ya shilingi 50, unaangalia nyongeza yangu. Yaani asipokuwekea kale kanyongeza hauriziki. Pesa nyongeza. Na ukipeleka kwa mama anakuuliza hajakuwekea nyongeza, usiende tena hapo. Nenda kwa mama fulani anaekaga nyongeza. Kwa hiyo wapendwa wengi tuna maombi yale ya nyongeza, ya kibaba kibaba.